Niko hapa kuwapeni taarifa ya maandalizi ya hija kwa heshima ya Mama Bikira Maria wa Lourdes, hija itakayofanyika katika kituo hiki cha hija Lourdes Bugene Februari 12, 2024. Hija hii ni hija yetu ya 13 tangu kituo hiki cha hija kizinduliwe rasmi na Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, Februari 11, 2012. Hija hii itafanyika Februari 12 na sio Februari 11 kama tulivyokuwa tumezoea kuja kuhiji siku ya Mama Bikira Maria wa Lourdes na siku ya kuombea wagonjwa na wahudumu wa afya duniani, kwa sababu Februari 11, 2024 ni siku ya Jumapili. Hivyo uongozi wa jimbo kupitia Mhashamu Baba Askofu umeona vema waamini wasali kwanza kwenye parokia zao adhimisho la misa takatifu ya Jumapili hiyo ambayo ni Jumapili ya 6 mwaka B. Baada hapo ndo waje parokiani Bugene jioni kwa ajili ya mkesha, na kesho yake Februari 12 wafanye hija takatifu. Aidha, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake ambazo zinaendelea kumiminika katika kituo hiki cha hija Lourdes Bugene kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, kuinua kituo hiki cha Lourdes na kuzidi kukua mwaka hadi mwaka. Mahujaji kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya jimbo letu wanakuja kwa wingi kuhiji katika kituo hiki. Wanakuja kila siku, kila wiki na wengine kila mwezi kwa hija binafsi, na zaidi katika hija ya kijimbo ya kila mwaka Februari 11, wakichota neema na baraka tele. Asante sana kwa Mhashamu Baba Askofu kwa uzinduzi wa kituo hiki ambacho sasa kinajulikana kwa watu wengi. Watu wengi kama si wote wanafanikiwa kupata yale wanayoomba. Mfano mmoja, wanapata kuponywa magonjwa sugu, mfano presha, kisukari, ugonjwa wa moyo na kadhalika. Mbili, migogoro ya familia inatatuliwa. Tatu, wanapata mali inayokuwa imepotea. Nne, wanapata mahitaji muhimu wanayoomba. Tano, walio tasa kupata mimba na kuzaa watoto. Sita, wanaondokana na wasiwasi, hofu na kupata amani. Na saba, wanaondokana na majanga. Ila ili ufanikiwe lazima uwe na imani thabiti. Hii naendelea kusisitiza ili wote wanaokuja mahali hapa lazima waelewe hilo, kwamba imani inayoongoza iwe thabiti. Huwezi kufanikiwa katika kile unachohitaji kama una imani, kwani hata wagonjwa wote walioponywa na Bwana wetu Yesu Kristo katika maandiko matakatifu aliwaponya kwa kuona imani yao au imani ya wale waliowaleta kwake. Rejea maandiko matakatifu yafuatayo. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 12, utaona Yesu anamponya mtu mwenye kupooza baada ya kuona imani ya wale waliomleta. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 5 aya 21 mpaka 42, unamwona Yesu anamponya mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa miaka 12. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 5 mpaka 13, unamwona Yesu anamponya mtumishi wa jemedari Mroma. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 5 aya 17 mpaka 26, unamwona Yesu anamponya mtu aliyepooza. Na ukisoma Injili ya Luka sura ya 17 aya 11 mpaka 19, Yesu anawaponya wakoma 10. Na baada ya kuwaponya alimwambia yule aliyekuwa mgonjwa kwa maneno haya, imani yako imekuponya. Hivyo ndugu zangu na wana familia ya Mungu, njoni, njoni, njoni mkaponywe majeraha yenu katika kituo hiki cha hija ambacho tunakiita zahanati ya kiroho. Tangu kituo hiki cha Lourdes Bugene kizinduliwe, jitihada za kuboresha maeneo ya kituo na miundombinu zimekuwa zikifanyika ili kukipa kituo hiki hadhi nzuri ya mazingira ya sala. Kituo hiki cha hija kina mandhari nzuri sana kabisa, sawa na ile ya Lourdes Ufaransa, ambako Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Bernadeta mwaka 1858. Katika kituo hiki kuna bonde la maji la kudumu, pia kuna pango kubwa na mwamba mkubwa unaobubujika maji uko pale ambako mahujaji wanakuja kuchota maji, na pale mahujaji wanaokuja sio Wakatoliki tu, ni dini zote na madhehebu yote. Wakija kwa imani yao wakatumia ile maji ambayo yanabubujika pale, basi wanapata kupata kile ambacho wanataka. Pia kuna mwamba mkubwa ambako tumesimika sanamu ya Bikira Maria wa Lourdes na afya ya wagonjwa na sanamu ya Mtakatifu Bernadeta. Pia kuna altari nzuri iliyojengwa juu ya mabarasi 6 yanayowakilisha muujiza wa kwanza uliofanywa na Yesu kupitia maombezi ya Bikira Maria huko Kana ya Galilaya, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 2 aya ya 1 mpaka 12. Kwenye altari hiyo yamesimikwa masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa. Altari hiyo ni mwaliko wa wana harusi wanaopenda kuja kufungia ndoa yao hapa katika kituo hiki cha Lourdes, ili Bikira Maria awe mwombezi wao kwa Yesu kama alivyofanya huko Kana ya Galilaya, ili familia ailetee furaha na amani, upendo na huruma. Pia kuna mlima ambao umezungukwa na matendo ya Rozari 20, matendo ya furaha 5, matendo ya mwanga 5, matendo ya uchungu 5 na matendo ya utukufu 5. Pia kuna bonde la maji ambalo limeunganishwa na daraja lenye sala tunazosali tusalipo sala ya Rozari katika lugha tatu: Salamu Maria, Heri Mary, Ave Maria. Daraja hilo linafanana na watu wawili walioshikana mikono, ikiwa ni mwaliko kwa watu waliofarakana kwenda pale kukutana na kukumbatiana na kupeana mikono ya amani, kupeana busu la amani mbele ya madhabahu na pango hili takatifu. Pia kuna njia fupi iliyojengwa kwa ngazi ili kurahisishia mahujaji kusali vizuri. Lakini pia sehemu kubwa ya barabara ambayo inakuja hapa Lourdes Bugene imejengwa kwa rami, kwa zege, ili kuwezesha mahujaji wa miguu, mahujaji wa pikipiki, magari kuja hapa kuhiji kwa urahisi. Pia vituo vya rozari vimepigwa rangi upya kuwa na mvuto mzuri zaidi kwa mahujaji wanaosali. Zaidi kumepandwa maua sehemu mbalimbali, miti ya maua yenye mvuto mzuri na harufu nzuri. Kwa hiyo nawakaribisha mahujaji mje mjionee mandhari hiyo. Pamoja na jitihada zinazofanyika kuboresha zaidi, bado tuna changamoto za rasilimali fedha. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote kuendelea kuchangia kwa kutoa zaidi ili tuboreshe zaidi, hasa kutuwezesha kujenga miundombinu mpya iliyo katika mpango mkakati wetu kwa mwaka 2024 na kumalizia Ujenzi wa miundombinu mingine unaoendelea ikiwa ni pamoja na mosi, tunajenga vyoo vya kudumu na vya kisasa vya mahujaji walei unaoendelea. Mbili, tunajenga sakristia na vyoo vya kisasa na vya kudumu kwa ajili ya wakilelo na watawa unaoendelea katika ghorofa hiyo. Tatu, kumalizia ujenzi wa barabara iendayo Ludi kwa kiwango cha zege au rami na kujengea mitaro ili kudhibiti mmomonyoko wa udongo. Hatua za awali tayari zimeanza. Na nne, tuna mpango wa kujenga viti kwa matofali na simenti ngambo ya daraja ambao haujaanza. Kisha maliza miundombinu ambayo inaendelea, basi tunahamia kule kusudi mahujaji waweze kuketi vizuri. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, na walika wote kuja Ludi Bugene kuhiji. Unaweza ukaja kabla ya siku hiyo ya Februari 12 ili kuona ni wapi unaweza ukasaidia. Na kama basi utakuwa mbali usiweze kufika, basi unaweza ukatuma mchango wako au ukaja siku yenyewe ya hija. Bado tunahitaji mambo mbalimbali kama simenti, kokoto, mawe, matofali, mchanga na fedha kwa ajili ya kulipa mafundi na kununua nondo, mbao na kadhalika. Toa kitu kifanye kitu, na kutoa ni moyo, sio utajiri. Ndugu zangu wapendwa na wana familia ya Mungu, watu walio wengi wamemsahau Mungu. Unakuta wanakuwa wepesi kuchangia harusi na misiba, lakini wanakuwa wagumu kuchangia na kuendeleza kazi ya Mungu. Na ndio maana majanga mengi yanatokea na kupatwa na mikosi. Hayo ni matokeo ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Amekasirika, anataka tujirudi. Basi ndugu na walika, tumkumbatie Mungu na tuendelee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu ili aweze kufurahi, hasa kupitia kwa sala za mama yetu Bikira Maria, ili atuepushe na majanga hayo. Wahenga wanasema ukitoa sadaka kwa Mungu hautafilisika kamwe, na Mungu anakuomba kitu wakati wewe unajiona huna kitu, kama mjane wa Sarepta, kama ambavyo tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 8 mpaka 16. Hivyo nazidi kutoa wito huu, tumrudie Mungu, kwani malimwengu yanapita. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 9 mpaka ya 10, ninyi na taifa lenu lote mmelaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote, kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwataribishia baraka tele. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, nazidi kuwakaribisha sana katika hija hii ya 13 kijimbo itakayofanyika Februari hiyo 12, 2024.